Bantu, the Bantu.
Trust nyingine ni muhimu zaidi ni kusema kwamba nasikia mengi kuhusu wewe, nimeshasikia mabaya yako yote, no matter what, I'm yours, mimi ni wako.
Oh.
Nimeyasikia mengi.
Eti oh.
Umeona? Nimeyasikia mengi kuhusu wewe. Watu wanasema mengi kuhusu wewe kwamba labda sijui hivi vile. Nikupenda ulivyo, the way you are, nikupenda ulivyo.
No.
Sasa hii inaleta trust kwamba hata ulivyosikia maneno kuhusu mimi pia bado ulibaki upande wangu. Siku ya matatizo anafikiria huo msemo kwamba huyu siku na siku fulani alikuwa na. Sasa je, una bank account ipi katika trust kwa mwenzako? Mara ngapi ile bank account yako inakuwa na oxygen, ina hewa, kwamba huyu mwanaume sio selfish, huyu mwanamke sio binafsi. Kweli anachokisema ni kweli anamaanisha. Kwa mapana gani unakuwa na uhakika huo? Trust kama haipo, utaanza kufanya nini? Kumdoubt mwenzako. Ukidoubt mwenzako unamfuatilia. Na kitu kibaki kilichopotea ni nini? Kitapotea consistency, itaondoka mwendelezo.
Okay.
Nilikuwa na kuhug, nitapoteza hugs.
Utapunguza.
Nilikuwa na kukiss, nitaondoa kisses.
Okay.
Nilikuwa nakupa outing, nitaondoa outing.
Zitapungua.
Why? Kwa sababu trust hakuna. Na ukiona hakuna tena datings, yani ndipo ndani ya ndoa lakini bado hatoki kama zamani, sikukiss kama zamani, sikuhug kama zamani. Maana ulinipenda kwa sababu nilitoka naye outing fulani kipindi kile cha uchumba, ukasema unanikiss vizuri, unanikumbatia vizuri, time with me, uliyapenda yale mambo. Tupo ndani ya ndoa, siyafanya yale mambo. Swali linakuja kwa mwanamke na mwanaume, brother hapa. Mke anakufikiria, unamfanyia nani siku hizi? Uni hug, hauni kiss. Unamkiss nani?
Haunitoi out.
Unamhug nani? Wakati zamani kwa kila siku mimi na wewe tumegawana upande huo.
The Bantu, the Bantu.